Uswazi TV online na J Media TZ bana, leo tumepata bahati ya kukutana na Papa Masai pande za Kawe fulani hivi, tukaona sio mbaya tupige naye story mbili tatu, kwa sababu ni kitambo sana Papa Masai hatujamuona, hatujamsikia kwenye hii game ya mziki. Atuambie imekuwa kuwaje mpaka amepotea hapa katikati, hatumuoni wakati tayari alishaanza kujitengenezea mashabiki na fan base kubwa sana. Huyu hapa Papa Masai, tunapiga naye story bana. Mambo vipi?
Poa sana, shwari bro.
Fresh. Papa Masai, kitambo sana kwenye game hatuja kusikia. Ni nini shida?
Hakuna shida yoyote isipokuwa kwenye maisha kuna kutafuta kwa style tofauti. Nimeimba muziki, watu wamenifahamu, nimebadilisha pia upepo kuangalia maisha mengine, lakini kikubwa uhai upo na sanaa ni kitu ambacho kipo kwenye mtu wote akikawa nacho, maana yake ni kipaji endelevu. Kwa hiyo nilikuwa tu kimya kwenye mambo mengine ya family nini na kujipanga vizuri. Then baada ya hapo kwenye game nipo na watu wananifuatilia na wanaona kwenye mitandao yangu.
Lakini hatujasikia ngoma mpya hapa katikati.
Kweli ngoma ya mwisho nimeachia mwaka jana mwezi wa 4. Lakini haikuenda vizuri sana Tanzania, ilienda vizuri Kenya, Burundi na Rwanda. Kwa sababu mara nyingi sana sasa hivi issue zangu zote nazifanya fanya mara nyingi huko. Tanzania ilienda kidogo lakini kwa haina nguvu kwa sababu muziki wetu tunaujua, si unajua una vitu vingi of course. Kwa baada ya hapo sikutoa hata nyimbo kwa sababu nilikaa chini nikawaza nini cha kufanya, nikasema hapa, nikashauriwa na vijana wenzangu akaniambia sasa hivi muda mrefu hatujakusikia, ukitoa nyimbo moja moja afu unachelewa, sio vizuri, kwa la kufanya andaa album. Kwa hiyo nimekaa toka mwaka jana mwezi wa 4 mpaka leo hii nimekaa vizuri kabisa, nimejipanga, nimetengeneza album yangu. So Kawe nimekuja kwa sababu project zangu nilikuwa nafanya studio yangu mwenyewe, lakini nimeona studio yangu mwenyewe kuna mambo yalitokea kidogo, nilipata madhara fulani, waliniibia vijana. Kwa hiyo nimehamisha tu vitu vingine, nimekuja kuhamisha project zangu kwa hapo studio yetu hapa Kawe hapa kwa kina Maondo studio yao. Yeah.
Nini wanaita good vibe sound, si ndio?
Good vibe sound. Yeah.
Umezungumzia issue ya albamu, tutegemee albamu itakuwa na nyimbo ngapi?
Album yangu ibidi iwe na nyimbo 10, lakini kutokana na bado na record, sababu hata hizo nyimbo zingine toka mwaka jana nimeshazimaliza, ila sipokuwa kila siku nazidi kupata vitu vipya. Kwa hiyo album yangu inaweza kuwa na nyimbo 15 au 20, maybe inaweza kawa hivyo, au naweza nikatengeneza album mbili nikaweka labda 10, 10, yani nikaweka huku 9 huku nikaweka 8. Kwa hiyo pia inawezekana nikatoa album mbili, lakini album ambayo imeshiba kiukweli, kwa sababu mimi kama unavyojua mimi sio msanii mdogo mdogo sana hapa Tanzania wala sehemu za watu, nishawahi kutengenezaga nafasi kubwa sana. Kipindi hicho nilipotoka mimi nilikuwa ukitaja kuna wasanii watatu, ukitaja namba 2 lazima niweke namba 1. Kwa hiyo nimepata bahati, collab nyingi nimepata za nje zingine, kwa naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu wakae tayari kupata ujio wangu mpya.
Albamu yetu tunatarajia kuipa jina gani?
Maybe nikisema nitaje jina sasa hivi kila mtu atakana na nini. Unajua siku hizi watu wengi unaweza kupiga picha wewe iweke tu pale, alafu wewe watu weke picha tu usiandike chochote. Alafu kila mtu ataweka ataandika huyu katoka sehemu fulani, katoka sehemu fulani. Kwa naogopa kutaja kitu mtu ataweza kusema kwa sababu ya hivi na hivi, kwa sababu hivi na hivi, matokeo yanakuwa mengi. Ndio unakuta wasanii wanafanya video, mtu anaanza kuachia audio. Akishaachia audio inaiti audio, akija kuachia video, kila mtu ana video, anasema video mbaya, sio kwa sababu mbaya, ila mtu alishatengeneza mind yake kwenye video. Kwa hiyo hata mimi naogopa kuachia album ya jina la album yangu, yani jina lake, kwa sababu mtu atalichukua ataliweka kwa style nyingine, ataanza kujaji vingine, unajua hivyo. Lakini album yangu iko tayari. Namshukuru Mwenyezi Mungu, tuombe dua na naamini akiharibiki kitu.
Kwenye album naamini kutakuwa kuna collabo za Bongo, wasanii mbalimbali nao wakiwa wameshirikishwa katika albamu yako. Unaweza kutudokeza mmoja kati ya wasanii ambao wapo katika albamu yako?
Mimi kwenye album yangu mimi siwezi kuwa muongo. Mimi nilikuwa nauliza watu, jamani, mnataka nimshirikishe msanii gani? Naandika kwenye mtandao. Nikishaandika hivi mtu ana bana fanya collab. Kuna comment nyingi sana zimedondoka nifanye ngoma na Jux. Sawa, tuko kwenye ndio maana nimechelewa sasa kwa chai album, tuko kwenye plan hizo. Comment zingine zimetoka nifanye ngoma na Dogo Janja. Unajua comment nyingine ndio ngoma na Weusi. Kwa kuna ngoma nyingi lakini wasanii wote ambao wote wapo. Hata pia tunaweza tukarudia na Brother Alikiba inaweza kawepo. Oh, tunaweza tukafanya na msanii yoyote Rayvanny, kwa sababu mimi na Rayvanny kama mimi kwa sababu ni mwanamuziki tu mkubwa, lakini yule ni mdogo wangu, tunajua tulipotoka naye wapi. Anajua mimi ninaikoje. Kwa hiyo kuna ngoma nyingi, sipo wasanii wengi wakubwa. Kwa hiyo siwezi kutaja ni nani, ila wasanii wengi, asilimia nyingi wa kike nao pia wapo. Kwa mambo mazuri hayataki haraka, hatuwezi kutaja ni nani, ila soon tu itakuwa poa sana.
Umejiandaje kwa kiki? Tunaona ngoma nyingi sasa hivi ili zitembee, watu wako busy na kiki sana mjini hapa. Upande wako wewe umejiandaje kwenye hiyo issue?
Acha mimi nikwambie kitu kimoja bro. Namshukuru Mwenyezi Mungu, kiki sizitafuti. Sometimes zinakuja kiki kabisa zinifuata, zinatokea jambo hili na kutana mtu analipeleka juu. Linakuwa kubwa, lakini mimi maskini Mungu asifuatili. Mimi kiki na mimi kiki zanifuata. Kwa sababu mimi tu ni muonekano wangu niko hapo hivi. Sehemu nyingine nikishuka tu mtu anajua yule mtu fulani yule ndio, basi unaona kutana mtu anakimbizana, mtu achukua clip hapo sehemu fulani, kituma ile clip zinatoka kwenye mitandao. Mitandao mtu anafananisha na mtu. Zikishaanza kwenye mitandao, kama na mimi natamani kutafutia hapo napata ngoma na hapo hapo. Lakini mimi kiki zanifuataga, sikatai. Zinanifuata nyingi tu, kiki mbaya, nzuri zote, lakini mimi naamini kiki ipo, itakuwepo, itakuja. Unajua kuna kiki ambayo ya kuitengeneza, afu kuna kiki ambayo inakuja naturally. Kwangu mimi kiki itakuja naturally. Kuna vitu naviona kabisa kiki naturally itakuja. Ila kiki pia ina nafasi kubwa kwa msanii kushtua watu. Ina mata pia, lakini kiki ukizitafuta haina mwendelezo, ila kutafuta yenyewe ina mwendelezo.
Kwenye game ya Bongo Flava sasa hivi tunaona watu wanakuwa wanapambana sana mziki wao uweze kufika mbali zaidi. Lakini tuliona hapa katikati, kwa mfano ukienda nje kwa wasanii wenyewe wanavyozungumza kwamba mziki wa Bongo haupewi nafasi kubwa sana nje, lakini hapa Bongo miziki ya nje inapewa nafasi kubwa sana. Wewe kama msanii, hii issue unaizungumziaje?
Kweli kweli, wacha nikwambie, mimi hapa kidogo nimezunguka zunguka katika hizi nchi tofauti tofauti. Kiukweli sisi tunapa sana nafasi watu wa nje, ila kwetu nchi zingine sisi tunapewa, yani kwenye kipindi unaweza kupewa saa 8 usiku au unaweza kupewa mchana, lakini lisaa hili tena ile saa nyingi, labda dakika 35 ndo mnapewa, labda na hiyo ngoma ipigwe wewe, yani labda napigwa, tusiongope, mimi nasema kwa labda naweza kapigwa Diamond collab na Davido, akapigwa labda nane nane collab, lakini kwa sisi nyimbo yetu peke yako mpaka ipigwe kule, labda Tanzania nazo au wamedownload au umefanya collab na msanii wao ndio inapigwa ngoma. Na kingine inategemea kwa sababu kuna msanii wetu fulani amekamata sana. Kwa wanafuatilia wasanii wengine chini. Kwa hiyo unakuta nyimbo zetu mara nyingi zinapigwa kwenye simu zao, wana download tu na kuweka, lakini TV za wenzetu kama una connection kubwa ndugu yangu. Sasa hivi ndio nimeona Trace wametoa ile top 10 ya Bongo Flava, umeona eh? Ile ni kitu kizuri, ndio tunaanza kuonekana sasa dunia kama kuna nchi pia Bongo inafanya, wana flavor zao, wana muziki wao. Ndio sasa tumewekwa kwenye top 10 zetu, umeona? Hatujawekwa kwenye top 10 za wa pamoja ujue. Baadaye sasa kutoka kwenye za Bongo ndio inakuwa kwenye top 10 za pamoja, kwa sababu kuna kitu shaonekana nacho na collab za wasanii kadhaa wa Ulaya au wa sehemu yote ndio nakuweka kwenye ile sehemu. Lakini tuna changamoto nyingi sana kwa sisi wa Tanzania. Kikubwa sisi toka tushikane sana, kwa sababu angalia kwa mfano wa Nigeria. Wa Nigeria wana bifu za muziki, ila kwenye kusapotiana unakuta wa Nigeria wako mastaa wengi Ulaya kuliko Tanzania hapa. Hebu niambie kuna lebo ngapi Nigeria ambazo zina wasanii wengi ambazo zimehitisha wasanii kibao? Kila mtu hata kama hana lebo, lakini mtu akitaka kutoka na toboa na namsupport. Alikuja Tekno hapa. Si ndio? Tekno alibebwa akatoboa, si ndio? Alikuwa producer. Akaja alianza, alikuja Yemi Alade, sio ngoja kina nani, kina Tekno, akaja sijui wasanii wengi wapo wengi wa Nigeria. Alianza nani huyo? Mama African Queen Browser yule. Two Face ndo alihit. Alipotoka Two Face akahitisha wasanii wengi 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 wako kibao. Lakini Tanzania kuna wasanii kadhaa tu ndio wapo kwenye nafasi kubwa international.
Kutokana na hicho ulichokizungumza, tumeona hali hiyo. Nilijaribu kufuatilia ukurasa fulani, kuna moja kati ya kumekuwa na tabia ya ma DJ kushawishi wasanii kutengeneza midundo ambayo wanataka wao ili waweze kuicheza katika radio au TV zao au clubs au wapi, na midundo mingi wanataka ile inayofanana na ngoma za Nigeria na au za South Africa,
Nimekuelewa.
wanaita nini?
Nimeelewa.
Sawa.
Yeah.
Sasa kwa upande wako hiyo issue unaizungumziaje, kwamba hiyo ndio tatizo au ni nini?
Tatizo kuto kujikubali sisi wenyewe. Kwa nini unishawishi mimi kati kitu tuna kitu chetu sisi tunakiandaa kwetu? Kuto kujikubali tu mtu. Labda pia kwa sababu sasa muziki ni biashara. Kwa mtu anaangalia biashara. Kama inawezekana hivyo afanye, kwa sababu mimi natafuta hela. Hamna shida. Sasa hivi hatuimbi mtu, tuimbe kipaji. Hamna mtu mwenye kipaji. Sasa hivi usema si unaimba kipaji. Sasa hivi mtu anaimba biashara bro. Hata sijua atapangwa hapa, atapangwa, atatoa mtonyo, atawekwa studio, atapangwa vizuri, video kali, kila kitu kitaenda mbele. Kuna nyimbo zimeiti ni mbaya bro, hata ukiwekewa hapo ufunguliwe. Mbaya kweli, lakini kwa sababu mtu ana hela na nini, unakuta ngoma inaenda. Ushansoma. Alafu mdundo nini hivyo akicheza shughuli.
Lakini kwa sababu watu sasa hivi wanatafuta hela, mimi naruhusu. Hata mimi ndio maana nimekaa kimya muda mrefu naangalia soko linataka nini. Kama sema uko Ulaya watafuta midundo yao, sasa hivi tupigwe station tutapiga humo humo. Sasa hivi tusikae nyuma, sababu mimi naimba muziki nipate hela, si mimi muziki hadi jifurahishe.
Wewe unaamini ukizungumza hivyo unamaanisha kwamba tunaiacha sasa ile Bongo Flava yenyewe, tunakwenda katika radha nyingine ya kutoka nchi zingine kama Nigeria, kwa sababu mpaka mziki wa Bongo Flava unaitwa Bongo Flava ni kutokana na radha zinazopatikana Bongo. Ndio maana mziki ukaitwa Bongo Flava. Sasa tunapochanganya radha kutoka katika mataifa mengine kama Nigeria ama South Africa, ina maana tunaondoa sasa Bongo Flava.
Wacha nikwambie kitu moja. Mimi hata niimbeje nitakuwa mbongo tu kwanza cha kwanza. Kwa hiyo Bongo Flava maana yake ni ladha tu. Sio labda tukubadilisha labda sehemu au nini. Bongo Flava ni ladha. Mimi nitakuwa mbongo, hata niimbeje. Au sio bwana? Kama mimi ni Masai, hata niimbe Kiswahili vipi, Kiingereza vipi, mimi nitakuwa Masai tu. Papa Masai, Masai.
Lakini mziki mpaka unaitwa Bongo Flava kuna radha ambazo mtu unazifanya hata kule akisikia anasema hii Bongo Flava.
Tutaenda tutafuata biashara we, lakini baadaye lazima kuna ngoma zetu tutazipiga tu. Hiyo tukataa tukubali. Kwenye album yote sasa mimi nitafanya biashara.
Oh, unapozungumza hivyo yani unatuaminisha kwenye albamu yako radha ya Bongo Flava sio sana.
Bongo Flava itakuwepo. Ngoja nikwambie kitu kimoja bro. Bado sijatengeneza connection kubwa ya watu kama hao wanaofanya mziki wa biashara sana kama ndugu zetu. Lakini nimefanya connection ndogo ambayo inaweza kunisaidia kwa mimi biashara yangu kwa kuanza kutafuta nafasi ile ya wenzangu. Kwa hiyo kwa hichi kidogo naweza nikafanya. Lakini mziki wangu utakuwepo. Ndio maana albamu yangu natamani kuwa na nyimbo 15. Nyimbo 7 tunaweza tukapiga nyumbani kwetu. Nyimbo zingine zilizobakia tunaweza tukapiga tafute hela. Of course kwa sasa hivi natafuta hela bro. Kwa hata niimbeje mimi yangu tu nipige hela nikae kushoto. Sababu sitaki kuchelewa. Sababu kuchelewa haya kusha siku utakuta mwana si wa kwako. Kwa bro seriously mimi nitaimba album yangu iko vizuri sana, iko Bongo Flava, iko muziki wao wanaotaka zote zipo. Kwa hiyo tujiandae tukupokea album yangu, kikubwa tu support. Wakati wote muda wote sasa tukaachia kamilika kila kitu.
Wasanii wengi wanatamani sana kuingia WCB au Konde Gang. Upande wako
Huwa sitamani kwenda kwa mtu, ila natamani kama mtu akijua thamani yangu niita mwenyewe, hiyo inaonekana kuna umuhimu wangu, lakini kwenda tu kujipeleka sio kweli. Ila kama mtu akijua thamani yangu kitu gani ninachokuwa nacho akaniita, nitaenda kufanya kazi. Mimi nia yangu nipate, mimi bro naimba muziki nisio nipate, nataka nipate hela. Nina familia, nina nini, nipate hela nifanye maisha yangu ya muziki. Na muziki naupenda kwa sababu ni talent yangu. Kwa hiyo sitaki kuchelewa talent yangu mwisho wa siku. Kuna mashairi moja yafidikiwa sema wasanii wenye vipaji sijui wanajiamini wanakana ukungu si nyumbani. Kuna mashairi fulani aliimba. Natamani ajue kwenye nyimbo ya Nkila. Lakini wasanii wenye vipaji wanajiamini mpaka si ukungu wanajia nini ile mashairi yake nasikia. Kwa hiyo mimi sitaki kukaa muda mrefu kuchelewa. Mimi kama mtu amejua naweza kufanya kitu akaniita nafanya muziki ni madi nipate hela. Siangalii nini wala nini.
unaamini kwamba sasa hivi wanavyomfananisha Harmonize na Diamond ni level kweli zinafanana?
Katika swali, rudia tena swali.
Unaamini sasa hivi Harmonize ni kweli level yake ni sawa na Diamond Platnumz, ambapo watu wengi wanamfananisha au wanamshindanisha Harmonize na Diamond Platnumz?
Swali la kichokozi sana lakini mimi naona hili swali tuliache kwangu. Mimi wache waendelee kufananisha wananchi, mimi sijamfananisha mtu wote. Kemba na nafasi yake, Harmonize na nafasi yake, Diamond na nafasi yake. Lakini tuende mbele na kurudi nyuma. Hizo challenge zilizosababisha mpaka leo unakuta vitu vingi vinaenda kama Simba na Yanga, si ndio? Kwa hamna shida, kuna Alikiba, kuna Harmonize, kuna Diamond, si ndio? Kuna Jux, kuna nani Nandy, kuna Zuchu, si ndio? Wasanii. Kwa hiyo mimi napenda hiyo challenge kwa sababu imradi tuendelee kuzidi kukua. Kama hamna challenge sehemu, lazima hicho kitu kitakufa tu. Lakini kuna challenge lazima kitu kiamke zaidi. Kwa hiyo mimi napenda, lakini siwezi kuingilia kwenye challenge zao za kusema huyu nani nani anafanana, hapana. Ila napenda challenge kama hivyo. Ni kitu kizuri kukuza kipaji.
Kwenye albamu yako naamini baada ya kukamilika asilimia kubwa itakuwa ikipatikana mtandaoni, si ndio? Wanakupata vipi watazamaji wa Uswazi TV Online?
Albamu yangu kwenye social networks zangu zote, maana yake YouTube, Twitter, Instagram yangu pale kwenye bio yangu pale taweka juu pale. Kwa hiyo unaweza kutumia kama unaingia Instagram kunipata, andika Papa Masai Official, YouTube Papa Masai, Twitter Papa Masai, kote unakuta kwa Papa Masai. Lakini Instagram tunatumia Papa Masai Official ndio ya kwangu. Lakini YouTube Papa Masai, Twitter Papa Masai, TikTok Papa Masai 72. So hivyo.
Tupe kionjo kimoja cha ngoma ambayo ipo ndani ya albamu yako mwisho kabisa.
Unajua ukiimba kitu kabla hata hakijatoka kwa sababu kizuri. Unamtengeneza ila sipokuwa jamani nyinyi sikizeni. Mimi napenda sana na heshimu sana. Na leo kuna watu wa Uswazi TV maana yake yani maana yake tunaangalia jinsi gani wanavyofanya kazi zao. Wanatufuata ndani kabisa. Kwa hiyo mimi naweza kusema naheshimu sana, napenda sana, isipokuwa jaribuni kuwa wa kwanza kufuatilia sana kwenye mitandao yangu, utapata kitu kizuri zaidi kuliko nikikuimbia hapa. Unaweza kusema tulijua tu itatoka hivi, hata kwa kikubwa nifuatilie tu.
Alikuwa Papa Masai, tunapiga naye story mbili tatu kuhusiana na game ya Bongo Flava. Kwenye mic ni James Swaz. Hii hapa ni Uswazi TV Online. Kama bado huja subscribe channel yetu, basi kwenye video hii hapa chini pale kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, gusa hayo maandishi kisha gusa alama ya kengele, lakini pia yatatokea maandishi pale, gusa la juu kabisa limeandikwa all notification, gusa lile andishi pale, utakuwa wa kwanza kabisa kupata habari zetu kutoka Uswazi TV Online. Tuendelee kuwa pamoja.